Hapo ndio tutaongea kwenye microphone, tumalizeni. Ananiruhusu bwana.
Wakubwa kwa wawili.
Iko hivi, timu ya kwanza kupigana uwanjani kwenye nchi ya Tanzania, timu ya kwanza kurusha ngumi. Stefan Mwasika alikuwa anaitwa mchungaji, lakini alirusha ngumi kwenye uwanja wa mpira Benjamin Mkapa. Kipre Herman Cheche vitu vyake.
Wakati huo
Wewe unasema nini?
Yaani upige doto kwa nikuangalie.
Wakati huo alikuwa anazichekelea.
Haya, tuendelee.
Kipande chako
Kasimama tena.
Wakfu kasimama tena bwana, wakfu kasimama.
Nawakumbusha Saaduni man of the match. Saaduni man of the match.
Sawa.
Last match na Utopolo alionyesha maajabu yake yule bakabaka sijui red card. Nafahamu ubora wa Saaduni. Mbona akimbia?
Au basi fanya labda
Huwezi kumpiga doto Kulwa mimi nikakubali.
Tafuteni wenzenu 11 na nyinyi mcheze mechi siku hiyo.
Iko hivi. Iko hivi. Iko hivi.
Weka na zaka.
Ahmed, nikupeni taarifa.
Itimia 11 mashabiki.
Mara ya mwisho mechi ya mashabiki baina ya Azam FC dhidi ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club tulifanya TTC Lounge pale. Azam FC tulishinda tukaondoka na mbuzi.
Ulicheza na nani?
Na wewe nimecheza na Simba Sports Club nikakimbia.
Hapo hapo.
Imecheza kwenye msimu wa ligi.
Wacheze na Mzalamu.
Yeye alicheza na timu gani?
Wacheze na
Wewe uliotoka na mbuzi kweli. Ulicheza na
Wewe ulikuwepo hapo uwanjani. Azam alikuwa anabeba ubingwa. Ulikuwepo. Azam anabeba ubingwa mbele yako, mbele ya Utopolo. Wewe.
Sheria izingatiwe. Sheria izingatiwe. Haya jamani, tumalizie. Tunaendelea. Kweli mpambe ana nguvu kuliko mwenye maji. Ndugu zanguni, waandishi wa habari, tunaomba msaidie kulibeba jambo hili ili liweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini timu zote mbili, kwa maana ya timu ya Simba Sports pamoja na timu ya Yanga, tufanye maandalizi ya kutosha kwa ajili ya kwenda kutoa burudani kwa mashabiki ambao watakuja. Lakini nitoe wito wangu na ombi langu kwa mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, hususan mashabiki wa Simba na Yanga, tarehe 21 tunawaomba sana siku hiyo kuja kwa wingi katika uwanja wa KMC. Haitakuwa na maana yoyote, haitakuwa na tija yoyote. Tumeandaa jambo hili kwa ukubwa wake, alafu kukawa kuna mashabiki wachache kama vile anacheza Azam FC na Namungo. Uwanja wa KMC ujae, kwa sababu mashabiki wa timu kubwa wanacheza siku hiyo, mashabiki wa Simba na Yanga wanacheza siku hiyo. Katika matawi yetu tuhimizane, na mimi nitachukua jukumu hilo la kuzungumza na viongozi wa matawi ya Dar es Salaam kuja uwanjani siku hiyo, kuwahimiza wanachama na mashabiki wao kuja uwanjani siku hiyo. Na jambo moja la kusisitiza ni kwamba hii sio mechi ya watu fulani. Isije umekaa hapa ukaona kwa kuwa yuko Mzaramo, kwa kuwa yuko Godi, basi wewe Godi una baba mpaka kujiita Godi yangu.
Agi Simba. Agi Simba. Mzaramo wa Simba.
Umesikia
Mchungaji wa Simba.
Mzee wa saluti.
Mchungaji.
Sasa mtu mshampa mzee na kijana.
Agi Daniel. Mchele wa Yanga.
Sisi tuna mjumbe wa kamati tendaji anaitwa Jina kamili.
Anaitwa Yanga Makamu.
Sisi sio Hata mwembe unaitwa mwembe Yanga.
Ukisikia Godi Yanga ni jina.
Yanga uikwepi.
Yanga uikwepi.
Hata kwenye jezi yenu kuna
Hata wewe kijana wako akizaliwa anaitwa Yanga.
Kwenye jezi zenu kuna Y. Y Yanga. Angalia hapo kwenye jezi yako.
Angalia kwenye jezi.
Yanga Yanga.
Hawakwepi, kuna Y.
Sio jezi tu.
Vipo
Kwenye timu yao pia kuna jasusi wetu.
Tumewakamata vizuri.
Kwa hiyo
Auelezea hapa.
jambo la msingi tunawaomba wanachama wote na mashabiki wote wa timu za Simba na Yanga kuja kwa wingi uwanjani. Sio jambo la watu maalum. Ikawa umemuona Godi Yanga yuko hapa ukasema hilo ni jambo la kina Godi Yanga peke yao, au hilo ni jambo la kina Uchebe peke yao, hilo ni jambo sijui la kina Kizenga peke yao. Hili ni jambo letu sote. Hili ni jambo la mashabiki wote wa Simba. Lakini kila jambo lazima liwe na sehemu yake ya kuanzia. Limeanzia hapa, linaelekea kwa mashabiki wote. Ni jambo letu sote, na sisi tutawatembelea na kuzungumza na watu wote kwa ajili ya kuomba msaada wao wa kuja uwanjani siku hiyo. Lakini sio tu hivyo, msaada wa kimawazo, namna gani tunaweza tukapata ushindi katika mchezo huu siku hiyo.
Tumeipokea.
Sasa unaruhusu twende huko unakotaka?
Twendeni.
Tumeipokea. Tumeipokea. Tumeipokea hii.
Tumeipokea.
Tumeipokea. Ipite, ipite hii.
Washamsafirisha.
Si mtakuja?
Nenda kuanza kazi.
Swala mje.
Alafu kaongea mwenyewe.
Swala waje. Si mtakuja?
Usibague watu.
Eh.
Mmemfukuza mzee
Baba, tumeipokea hiyo.
Kama mchome. Kama mchome. Kama mchome.
Ah, Dosa wampendi. Dosa wampendi.
Ah, yuko bwana. Yuko yule pale, yule pale. Yule pale bwana.
Dosa. Njoo kwenye familia yako ndugu yangu.
Watatoka wote.
Njoo ndugu yako kwenye familia yako.
Anakula mati pale hawajamsalimia. Godi yako.
Anaishi kama mtoto wa kambo. Njoo ndugu yangu.
Pale Magomeni.
Mwache tu aje bwana.
Mchome
Kwa hiyo jamani, ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba pamoja na wana Yanga, hili ni jambo letu sote na tunatakiwa kulifanya kwa ukamilifu na ubora wake wa hali ya juu. Na ukamilifu wa hili jambo ni mashabiki kuja wengi siku hiyo uwanjani. Kwa hiyo sisi ambao tuko hapa ndio ambao tumebeba haya maono, hatuna budi ya kuwahimiza na kuwaomba wenzetu waje watupe support uwanjani siku hiyo. Sio kuwatambua, yaani wewe kuwa hapa usijione wewe ni special alafu kamnanga mwenzio. Yaani wewe kuwa hapa uwe ni sehemu ya kichocheo ya kuwavutia na wengine kuja uwanjani kuja kufurahia. Tunakwenda kufurahia tu, hakuna kingine cha ziada. Tunakwenda kufurahia, tunakwenda kufurahia sisi kuwa mashabiki wa timu hizi mbili, moja kubwa na nyingine hiyo. Tunakwenda kufurahia sisi kuwa sehemu ya mafanikio ya mpira wa miguu Tanzania. Siku ya mechi yenyewe au tusifike utaratibu tuelezee kabisa. Tuelezee kabisa, eh. Tutakuwa na kambi kuanzia hii leo mpaka siku ya tarehe 20. Siku ya tarehe 20 timu zote mbili zitatokea kambini kwao hotelini, na tumechukua kambi katika hoteli ambazo zipo Sinza ambapo ni karibu na uwanja.
Unajua mlichokipata. Zungumzia timu yako.
Si mratibu wa hili jambo, mimi ni president.
Zungumzia timu yako. Tusizungumzie hapa, zungumzia timu yako.
Tusizungumzie mipango ya mechi.
Hapo sasa.
Ila tukiwakuta Sinza.
Habari nyingine.
Hawezi kukaa Kwa sababu hoteli nyingi zinakujua. Kwa hiyo tabu. Lakini siku ya mechi tutaondoka pamoja, na kuna wengine hujawalipa. Siku ya mechi tutakuwa na msafara wa pamoja, vile vile utamaduni unavyokuaga siku ya mechi ya dabi. Tutaondoka pamoja uwanjani siku hiyo tukiwa na msafara wa kutosha, tunaelekea uwanjani katika uwanja wa KMC. Tutakuwa na msafara wa kutosha, gari la wachezaji, tutakuwa na magari ya viongozi, tutakuwa na bodaboda za kutosha zimetangulia mbele. Huo ni kwa upande wa msafara wetu.
Magari yenu ya mbuzi
Mbuzi lazima wawepo,
kwa wazee wafupi. Sawa.
lazima wawepo. Tunaelekea uwanjani kwa ajili ya mchezo wetu huu. Jambo moja la msingi ambalo ningependa kusisitiza na kumalizia, siku hii ya mchezo, mashabiki wanaopaswa kucheza mechi husika ni mashabiki halali wa timu husika.
Mama yangu meja itamkuta hiyo.
Haturuhusu na wala hatutaki mamluki ya aina yoyote.
Tunaulizana, shabiki unamjuaje?
Na hili sisi mashabiki tunajuana.
Sisi huku tuna wanachama. Kwa mfano, Diarra na kadi ya Yanga, umeelewa? Pacome ana kadi ya Yanga. Huenda ikatokea siku hiyo anataka kuja kucheza kwenye timu yake.
Basi kama ni hivyo basi iwe mechi kweli. Iwe mechi kweli. Iwe mechi kweli.
Sawa.
Tunaitaka. Wale saba walioenda AFCON wache wacheze hapo. Mimi nakutaka tuache mechi ya mashabiki.
Kumbe unachagua wachezaji.
Twende mimi na wewe.
Ah, tumeshasema mashabiki.
Leta hao uliowataja na mimi nilete mali zangu pale tumalize. Sababu hii mechi sikalia naijua. Mshindi anachukua alama tatu.
Samahani. Usiache mazungumzo yako kuzungumzia neno mali. Kati mazungumzo yako umesema nilete mali zangu.
Leta watu wako.